Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Vilevile tutaendelea pia na mageuzi katika sekta mbalimbali ikiwemo uendeshaji wa mashirika ya umma na taasisi, lengo likiwa kuongeza ufanisi na tija katika uendeshaji wake. Tutaimarisha pia utekelezaji wa sera ya elimu ili kuhakikisha kuwa tunaandaa watoto wetu kwa mazingira ya sasa. Vilevile tutaendelea na mchakato wa kuandika dira mpya ya maendeleo. Mwakani pia, kwa mujibu wa sheria, tutaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Wito wangu kwa wote wenye sifa wajitokeze pindi zoezi hilo litakapotangazwa na mamlaka husika. Umuhimu wa kampuni changa, yani startups, umeendelea kukua nchini. Serikali itaendelea kushirikiana zaidi na taasisi tanzu za kampuni changa na kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ustawi wake. Pamoja na mikutano mingine, tutakuwa wenyeji wa kilele cha nchi 25 za Afrika zinazozalisha kahawa. Katika kuendelea kujenga uvumilivu na uwezo wetu wa kukabiliana na majanga, ikiwemo majanga ya moto, serikali itachukua hatua za kulijengea uwezo zaidi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na taasisi nyingine zinazoshirikiana nazo ili kujenga uwezo wa kukabiliana na majanga ikiwemo majanga ya moto. Kwa upande wa michezo, tutakuwa wenyeji wenza wa michuano ya Kombe la Afrika kwa wachezaji wa ndani, yaani CHAN. Hii ni fursa kubwa ya kibiashara, tuichangamkie. Ndugu wananchi, ni sahihi kwa hivyo kusema kwamba mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wa mageuzi na mwaka ujao 2024 utakuwa ni mwaka wa utekelezaji na matokeo zaidi. Natoa rai kwa wananchi wenzangu kuadhimia kubadilika katika kila shughuli halali tunayoifanya, tuifanye kwa bidii, maarifa na uadilifu, na inshallah Mwenyezi Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Kwa upande wa serikali, tutaendelea kusimamia haki, uadilifu, uwajibikaji na nidhamu ya utendaji serikalini. Ndugu zangu, kama ilivyo ada, nitumie fursa hii ya mwisho wa mwaka kutoa rai kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri kutimiza wajibu wao na kuchukua tahadhari ili kuepusha ajali zitokanazo na uzembe. Vilevile, kwa kutambua kwamba msimu wa mvua unaendelea na madhara yanaweza kujitokeza kwa baadhi ya maeneo ya nchi yetu, hatuna budi kuendelea kuchukua tahadhari na kuzingatia maelekezo ya mamlaka husika. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana kwa imani na ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa serikali na kutuwezesha kutekeleza vyema majukumu yetu kwa mwaka 2023, na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri na fanaka katika mwaka mpya wa 2024, uwe ni mwaka wa mafanikio zaidi, na tuendelee kufanya kazi kwa weledi, bidii, maarifa na uadilifu ili kazi iendelee. Mungu aibariki Afrika, Mungu abariki nchi yetu Tanzania, na asanteni sana.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.